Hello guys, leo kuna kitu nahitaji ni waelekeze kidogo kutoka kwenye SofaScore. Hii SofaScore kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukapata vikakusaidia sana kwenye uchambuzi wako. Hususani kama wewe unachambua mechi, basi SofaScore pia ni muhimu kuwa nayo kwa sababu itakusaidia baadhi ya analysis muhimu ambazo zinaweza zikakusaidia. Sasa leo nitakufundisha kitu kingine kipya kutoka kwenye SofaScore ambacho kitakupa nguvu sana katika uchambuzi au analysis ya timu yako. Sasa kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sasa nisikilize kama ifuatavyo. Tunakwenda kutumia mbinu hii ambayo itakupa mwanga. Nisikilize kwa makini sana. Leo tutakwenda eneo ambalo baada ya kufungua app yetu tutakwenda kwenye eneo la ligi husika. Kama unavyoona hapa, kama unavyoona hapo, kuna England, kuna Spain, kuna Germany, kuna Italy na kuna France. Hiyo ni ligi tano bora duniani. Ndio hizo ligi tano bora duniani. Tunasema kuna England ambayo ni EPL, kuna Spain ambaye ni La Liga hawa, alafu kuna Germany ambao ndio wanaitwa Bundesliga hao, alafu kuna Italy ambao ni Serie A, alafu kuna France ambao ni hii ni ligi 2. Okay, acha tuangalie sasa nini tunaweza tukakifanya kupitia hizi ligi tano. Hizi ligi tano ambazo zipo kwenye hii SofaScore zinaweza zikakufanya ukapata uchambuzi wako makini kabisa na ukapata mega yenye nguvu. Ninaposema mega yenye nguvu namaanisha sawa. Sasa kitu gani kingine ambacho nitakitenda hapa, nataka nikuonyeshe. Japokuwa leo hapa ukiingia EPL hapa ipo championship. Sawa. Sasa mimi nazungumzia ile ligi kubwa, sizungumzii hizi championship, nazungumzia ligi kubwa. Kwa hiyo nitatoka nitaenda Spain hapa ambako ni La Liga. Hapa nitakachokifanya nitagusa timu inayecheza ligi kuu La Liga. Sawa? Nitagusa hapo. Baada ya kugusa nitakwenda kwenye msimamo. Sawa? Standing. Sawa? Kwenye msimamo hapa. Hapa kwenye msimamo. Sawa?
Wewe acha Fly.
Nitakwenda kwenye msimamo
Simama. Nakuchapa, simama.
hapa.
Simama, nakuchapa.
Halafu nitatazama hapa top 4.
Simama.
Ninaposema top 4 manake ni timu nne za juu. Yaani kuanzia hapa hii ya kwanza Barcelona, ya pili Real Madrid, ya tatu Atletico Madrid, ya nne Villarreal. Nitatazama timu nne za juu. Sawa. Halafu nitakwenda kuzitazama hizi zikiwa zinacheza na timu dhaifu. Hizi nitakwenda kuzitazama zinapokuwa zinacheza na timu dhaifu, manake nina uwezo wa kumpa ushindi moja kwa moja. Kwa hiyo mfano kwa hii Barcelona unaweza kukuta labda ana game mbili anacheza na watu dhaifu kwa wiki moja. Kwa hiyo una uwezo wa kuchukua Barcelona mara mbili, ukamchukua Real Madrid mara mbili, ukamchukua Villarreal mara mbili, ukamchukua Atletico Madrid mara mbili. Jumla zinakuwa ni game ngapi hapo? Yaani 2 mara 4. Sawa? Kwa hiyo tunachukua 2 mara 4, yani kama hivi ilivyo. Barcelona game 2, sawa. Ukichukua Real Madrid game 2 maana yake zinakuwa 4. Ukichukua na hizi 4 za hapa maana yake unakuwa una game 8 kwa ligi moja. Sawa? Game 8 kwa ligi hii moja. Maanake hapa panazalisha game 8. Alafu ukienda ligi nyingine tena utazalisha game 8. Halafu ukienda ligi nyingine tena utazalisha game 8. Kwa hiyo mara 5, hizi ligi 5, manake unakuwa umepata game nyingi. Sasa nini ufanye? Zilizokuwa ugenini unaziwekea double chance bila kuangalia odd aliyokuwa nayo, unaziwekea double chance. Zilizokuwa nyumbani unatazama pia zenye odd iliyokuwa ya chini ndio unazichukua. Yaani mfano odd ya 1 ya 26 hadi 1 ya 35, hizo unazichukua tu mazima ushindi. Alafu utakuja kuniambia yaani wewe mwenyewe utakuja kuniambia kwamba nini kimeweza kuhappen kwenye akaunti yako. Yaani wewe mwenyewe utakuja kuniambia. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinahitaji uchambuzi, vinahitaji utulivu, vinahitaji upembuzi yakinifu sana kuweza kuzichambua hizi ligi, kwa sababu hizi ligi zina mambo mengi. Kwa nini nimesema top 4? Kwa sababu top 4 ni timu ambazo tayari zinapambania nafasi zile za juu. Kwa hiyo performance yake inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo kama ukiwekea double chance kama timu ikiwa away, manake unakuwa una asilimia kubwa sana kwenye utabiri wako kuweza kufanikiwa. Kwa hivi vitu ambavyo umeweza, mimi huwa navitumiaga hivi sana, uchambuzi wangu natumia sana hivi vitu. Alafu pia hii nimezungumzia ligi moja. Sasa nikueleze kwamba ligi ipi ni strong kuliko ligi ipi na nini kifanyike pindi unapoona kuna hali fulani. Kitu cha kwanza, mara nyingi wanayezinguaga ni hawa wa Spain hawa. Sawa? Hawa Spain hawa. Hawa ndo huwa wanazinguaga sana, hawa Spain La Liga hawa. Sawa, huwa wanazinguaga sana hawa. Kwa hiyo ukiona utabiri wako umeenda tofauti, elewa tu hiyo ni Spain. Lakini hizi zingine hizi walau kidogo, lakini nyingine inayofuata ni hawa wa Italy hawa. Nao wanazinguaga sana. Kwa hiyo ukichukua EPL, ukichukua Germany, ukichukua France, yes, kwa staili hiyo inaweza ikakupa mambo mazuri. Lazima uweze kuelewa pia na hali ya kimchezo kwa wiki hiyo, kwa maana unaweza ukachukua hizo zikafanya kazi vizuri sana na baadaye ukapata mafanikio. Kwa hivi ni vitu ambavyo vya muhimu sana ambavyo unaweza ukavitumia kupitia hii SofaScore. Sawa guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Lakini wale ambao wanahitaji kuungana na mimi kwenye WhatsApp ambayo ni group, basi wanaweza wakanicheki, tunaweza tukajua namna gani tunaweza tukafanya. 0622 04 28 09. Yes.